Tunafahamu tarehe 16 ni dabi ya Kariakoo hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mengi yamezungumzwa. Nini ambacho wanazungumza wazee wa zamani ambao tayari wameshacheza soka? Tunamfahamu mzee Sunday Manara Kompyuta, Mtanzania wa kwanza kucheza soka la kulipwa Ulaya. Atueleze tu tathmini yake kwenye mchezo huo, lakini kipi anakukumbuka anaposikia neno dabi ya Kariakoo? Dabi alizocheza ipi ilikuwa ina msisimko na dabi hii anakwenda kuitazama kwa namna gani? Naitwa Zaina Mohamed, karibu tuzungumze naye mzee Sunday Manara. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Alaika salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wema.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu mama.
Somo inapanda bila shaka.
Lazima ipate tena ya kumi ya mwisho.
Kumi la mwisho.
Kwa utulivu lazima uwe mkubwa zaidi.
Kumi la mwisho lina utulivu mkubwa. Kwa nini watu wengi wanazungumza kwamba kumi la mwisho linakuwa na utulivu wa hali ya juu?
Ndio la msamaha, la toba. Sasa hivi hapa kila mtu anajua manake alichovuna kitu gani katika hizi mwezi mzima Ramadhani.
Tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo hapo kesho. Pengine tuambie kile ambacho unakiona siku ya kesho, timu zote mbili zikijitamba kwa vikosi, lakini pia kwa ubora ambao wako nao sasa hivi. Zote zinaingia kwenye mechi hii zikiwa robo finali shirikisho Young Africans, Simba robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hili ni jambo jema sana katika nchi yetu kwa sababu hizi timu kwanza linahamasisha nchi kuwa ina joto la mpira, na hivi bahati nzuri imekuwa Yanga na Simba wote wamequalify katika mashindano ya Afrika. Kwa hiyo nafikiri ongezeko la joto limeongezeka maradufu kuliko miaka ya nyuma. Ni jambo ambalo tunalitarajia litakuwa zuri, litaweka hali ya utulivu katika nchi yetu na litazidi kutusogeza mbele katika majukumu ambayo tunataka tuyajenge Tanzania mpya yenye maendeleo ya kila kitu.
Unadhani ni kwa nini ya safari hii ukisikia dabi ya Kariakoo pressure inakuwa kubwa na msisimko unakuwa mkubwa tofauti na miaka ya nyuma kipindi nyie mkicheza soka?
Kwa kweli ni wakati tu, lakini hata miaka nyuma dabi ni dabi, ilikuwa pressure inakuwa kubwa, maandalizi marefu, matambo ya maneno ni mengi na visa ni vingi sana. Hii ni baadhi ya cheche za Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam inakuwa inachangamka na watu wanasahau shida zao zinginewe kuelekea katika mazungumzo ya mipira. Kwa hiyo tunaridhika wananchi wa Tanzania Dar es Salaam.
Unaitazama mechi hii kama fursa kwa baadhi ya wachezaji kwenda nje ya Tanzania kwenye soka zaidi kama ambavyo ulifanya vizuri kipindi unachezea timu hizi?
Fursa imekuwa ipo kubwa sana kwa Tanzania wa Yanga na wananchi wa wachezaji wa Yanga na Simba hivi sasa, kwa sababu wanaonekana katika jumuiya za nchi zingine mbalimbali, na inapotokea nafasi kama hii ikizidi kuwashawishi watu wa nje waje kuangalia, hamasa inakuwaje, fursa inazidi kuongezeka mara nyingi sana, kwa sababu Kenya, Uganda, jirani zetu wa Kongo, wa Zambia, wa Malawi, Msumbiji, Ethiopia, Sudani, wote hawana uwezo wa kupata crowd kubwa, hamasa kama hizi. Kwa hiyo nafikiri ni advantage kubwa katika nchi yetu.
Dabi ya Kariakoo kesho inaweza ikahusisha mataifa zaidi ya 10 kutokana na wachezaji ambao wapo wa Tanzania, wa Kongo, wa Burkina Faso, Mali, Malawi. Pengine ni historia nyingine tunakwenda kushuhudia mataifa mengi kwenye dabi ya kesho.
Watafaidika watu wa nchi mbalimbali katika mapigano ya kesho kama ulivyosema, Malawi, Zambia, Kongo, Mali, Sudani, Senegali wapo hapa sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri mpira wetu kwa kiwango fulani tunazidi kuutangaza, na shukrani zaidi zisogezwe kwa Azam TV ambayo wametupa fursa kubwa sana kuweza kuitawala sasa hivi katika mchezo wa mpira. Tanzania kuwa ni nchi ambayo itatawala katika mpira hivi karibuni.
Nyinyi mnatamba na Fiston Mayele, mchezaji ambaye anafanya vizuri zaidi, lakini Simba wana Jean Baleke ambaye naye anafanya vizuri tangu asajiliwe. Mchezo unakwenda kuwa mgumu kutokana na bato ambazo zitakuwepo uwanjani.
Hawa ni wachezaji ambao wamekuwa wanafunga magoli mazuri na kila mtu anajivunia kwa upande wake ni nani zaidi, nani zaidi, lakini kwa wastani wachezaji ambao wamehamasisha sana mashindano yetu ya mpira, na mimi naombea dua atakayeshinda zaidi ni kwamba bahati yake itakuwa nzuri, lakini wote kwa wastani wachezaji wazuri.
Unaweka asilimia ngapi kwa timu yako Young Africans?
Hapana, mimi kwa kawaida huwa si bashiri. Mimi najua mpira ni mchezo ambao japo nikiangalia Yanga ina timu nzuri, lakini katika mpira hilo jambo unaweza kuwa na timu nzuri bahati mbaya ukafungwa, sababu ni hili jambo huwa libashiriki, na mimi siku zote huwa sibashiri, isipokuwa naombea mchezo uende salama na atakayeshinda ajue kama hata mwenzie ni mzuri zaidi.
Kwenye historia ukisikia neno dabi ya Kariakoo, kitu gani cha kwanza unakumbuka? Pengine enzi unacheza mpira na hata baada ya kustaafu.
Tunataniana sana, tunapata vitu vingi vya kuchekesha, tunapeana majina mazito mazito, lakini yote sisi wote ni wamoja na ni ndugu.
Na ni watani wa dabi.
Ni watani, ni ndugu, ni si tu kitu kimoja. Tumeamua tu huyu achague rangi ya njano na kijani na mwingine achague rangi nyekundu na nyeupe, lakini sisi wote ni wamoja. Na mwisho wote hata katika familia tutakuwa tumegawanyika, kuna wengine baba Yanga, mwingine mama Simba. Basi ili mradi ni namna ya kuzidi kupendana tu, haina uadui wote Yanga na Simba.
Kuna dabi imeweka historia namna kipindi wakati unacheza soka hapa Tanzania.
Zimekuwa nyingi sana maandalizi. Kwa mfano kama miaka 74 ilikuwa ni Yanga na Simba wanakutana kila baada ya muda fulani mrefu kuliko hivi sasa, labda kwa mwaka wanakutana mara tatu mara mbili. Kwa nyuma ilikuwa sasa hata miaka miwili Yanga na Simba wanaogopana wakutane. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea mechi kama hizi maandalizi ni marefu sana, na ni historia kubwa sana kuangalia maandalizi yalivyo huko nyuma, yalikuwa natisha kuliko hivi sasa.
Unajua ugumu wa kuwa kwenye pitch pale ikiwa dabi, pressure bila shaka inakuwepo. Unawaambiaje vijana wa Young Africans kwanza kuhusiana na dabi hii? Bila shaka mnahitaji matokeo kama timu kwa sababu mnaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Twende kwa Yanga.
La msingi ni kwamba wachezaji kabla ya mechi wanatakiwa wawe na utayari, yani wakae kwao na concentration ya hali juu, kwa sababu mpira ni mchezo wa reflex. Si kama mchezaji anapata nafasi ya kufikiri katika mpira. Mchezaji mpira huwafikiri uwanjani kupiga chenga. Ni kama vile nzi anapoingia katika macho au anakuja katika pua, ufikiri, unaweka tu ule mwili wako automatic, zile zinakujia kufanya ili kuliamua. Na ndivyo mchezaji mpira anavyokuwa katika maamuzi yake mpirani. Na hili kupata hilo vizuri ni lazima upoteze muda peke yako, ufanye concentration, uweze kudictate ule mpira kichwani. Hii inakupa fursa ya kuwa wewe na maamuzi ya haraka haraka yaliokuwa sahihi ukatekeleza vizuri.
Unafahamu vizuri Juma Mgunda, pia yeye ni mmoja wa watu ambao wameshacheza soka. Falsafa zake zinaweza zikaisaidia Simba hapo kesho dhidi ya Young Africans mkiwa mnajitapa na kocha Nasreddine Nabi.
Mimi naamini makocha wana sehemu yao zaidi ya kusaidia, lakini kikubwa sana ni ule ubora wa wachezaji, kwa sababu makocha hawaingii uwanjani, wanaishia nje ya mlango, nje ya uwanja tu. Lakini mchezaji anapokuwa uwanjani kule ndo anamwakilisha kocha. Sasa kama akiwa sio bora, basi hata kocha awe mzuri namna gani itakuwa haina maana.
Kuna muda kumbe wachezaji wanaweza kaamua tu bana, leo tuvuruge.
Wachezaji ndio wako kiwanjani, kumbuka hata kama anakuwa kocha ni mzuri namna gani, lakini mchezaji ndo anacheza. Anaweza kufundishwa akawa haelewi, au anaweza akafanya mambo ya ziada kuliko ulivyomfundisha. Yote haya ni maamuzi ya mchezaji akiwa anapo uwanjani na ule utayari wake katika mpira.
Sasa hivi dabi yetu ni dabi ya nne kwa ukubwa Afrika, ukiacha Zamalek na Al Hilal, ukiacha Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs pale Soweto dabi South Africa, lakini ukiacha pia ya Morocco Wydad Casablanca na Raja Casablanca ni ya nne. Pengine Ulaya tunaifananisha na dabi gani kule barani Ulaya?
Sasa hivi sisi ni dabi kubwa sana kuliko sehemu kubwa za Ulaya, kwa sababu tunaangalia ukubwa wa namna watazamaji wanavyokuja kuangalia mpira. Ni nchi chache tu labda kama Uingereza, Spain, Faransa labda na Ujerumani ndio na watu wengi, lakini nchi nyingine zote kwa mfano kama Holland, Belgium, Switzerland, Norway, Denmark, hizi zote hazipati capacity ya watu wengi kama ilivyokuwa sasa hivi Yanga na Simba. Na tunakoendelea ni kwamba tutazidi kujiweka vizuri katika administration, na ni jambo la muda tu, kwa sababu kila mtu anataka ubora sasa hivi.
Tunatakia kila la heri timu zote hapa sasa.
Natakia kila kheri sana. Naamini kama sisi wote ni kitu kimoja, Yanga na Simba, na ushindani ni kitu muhimu sana ili kutengeneza undugu wetu, sio kutengeneza uadui, kutengeneza undugu wetu.
Nikushukuru sana mzee.
Asante, asante.
Na tulikuwa naye mzee Sunday Manara akizungumza hapa kuelekea dabi ya Kariakoo hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 11 kamili za jioni. Mchezo huo unatarajiwa kwenda kuanza. Amezungumza vingi kuhusiana na mchezo huo, lakini pia amewapa neno wachezaji wa Young Africans. Mimi ni Zainab Hamid, nyuma ya kamera ni Jackie Voice.